Waangalie hao wawasikilize. Akatoa hoja nyingine, la Baba Ibrahim, Bulldozer wanamfahamu na wengine wanaofahamu, lakini akitokea aliyekufa akawaambia wataelewa. Jibu alilopata, wasipowasikiliza akina Bulldozer, wasipowasikiliza akina Musa na manabii, hawatamsikiliza hata mtu aliyekufa kutoka kwa wafu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ninapomaliza unisikilize. Leo unaweza kusema rafiki yangu Grace ameenda, ataniombea huko. Hakuna maombi yanaendelea huko.
Amen.
Hakuna mfu atakuombea. Maisha ni yako, tengeneza maisha yako. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Ikishapita hukumu, hakuna anaweza kubadilisha hukumu.
Yes.
Tengeneza mtandao wako vizuri.
Yes.
Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maisha haya.
Yes.
Mimi nawaza, mimi nitashindaje dhambi? Nitashindaje maisha haya? Ndio kila saa hatuwezi kuokoka ukiwa duniani, ni uongo. Kuokoka hakutegemei nguvu zako, hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa huyo anayekuokoa. Ndiyo maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili.
Mbili.
Sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko.
Yes.
Mungu akupe neema kuyatengeneza maisha yako ya milele. Maisha ya duniani ni ya muda tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Wakati huu naomba tusimame.